Msanii wa muziki wa Bongo Flava Alikiba amekubali kile alichokifanya msanii mwenzake Mbosso kwenye ngoma yake ambayo amemshirikisha. Hapa anazungumzia wimbo wa Buju uliotoka saa 6 kamili za usiku, na muda huu ninavyozungumza hapa ni majira ya saa 3 kamili za asubuhi, ikiwa nasoma tarehe 1 wa mwezi wa 5 mwaka wa 2026. Sasa siku ambayo Alikiba aliahidi ngoma hii itatoka, na kweli imetoka. Audio tayari imetangulia na hapa inapatikana kwenye digital platform zote za Alikiba, na kwamba video inatoka saa 4 kamili za asubuhi. Sasa Alikiba kupitia ukurasa wake wa Instagram ameposti vesi ya Mbosso na kuandika ujumbe huu: umeua sana Kirungi. Akanyanyua mikono akiwa anakubali kile ambacho amekifanya msanii Mbosso Khan. Na nikwambie tu kwamba Mbosso Khan ni kwamba ni kama amekuwa na bahati ya kubahatika na wale ambao amefanya nao kazi. Wanakiri kabisa kwamba jamaa anaua kinoma noma kwenye kila kazi ambayo anashirikishwa. Juzi kati tu Harmonize alimwambia Mbosso kwamba wewe kwenye leo umeua sana, vesi ni noma kali kabisa. Hii ni Alikiba yeye mwenyewe pia alimwambia, huku Mbosso ameua sana. Anapokuwa anafanya wimbo pamoja na wenzake akifanya vizuri, ni yeye na huyo alimshirikisha pia wamefanya vizuri, kwa sababu kazi ni ya kwenu wote. Na pale Alikiba alipokuwa kwenye vesi ya Mbosso, kuna mashabiki ambao wanasema kwamba Alikiba ameua. Kwa hiyo ni kitu kizuri pale ambapo wewe unakubali kitu cha mwenzako. Ukiangalia kwa mfano kazi ya Lil Durk All of My Life ambayo imetoka miaka 2 iliyopita, aliyemshirikisha J. Cole alikiri kwamba kusema kwamba J. Cole alikuwa ameandika au amepita na verse noma kweli kweli. So chukua time yako nyingine wewe kwa muda wako wasikilize wote wawili. Niambie kwako unaonaje, Mbosso ama Kiba, nani ameua? Ngoma yao hii ni ya pamoja. Tukifanya hivi hatuwagombanishi, tayari yeye Alikiba ameshakubali kile ambacho amekifanya Mbosso. Wewe kwa upande wako, kati ya vesi ya Mbosso na Alikiba umekubali vesi gani? Niambie kwenye uwanja wa comment hapo. Usisahau kusubscribe, kulike, comment na kushare ili uweze kupata taarifa muhimu kila tunapoziweka. Mimi ni Mea na hii ni Mea Bongo.